Mimi kwa jina naitwa Kristoganus John Vyokuta, ndio mhifadhi mkuu wa mazingira asilia ya Magamba. Leo hii tulikuwa na kikao kifupi kidogo na watu wa vyombo vya usafiri hasa bodaboda. Tumekuwa na changamoto kubwa sana kulingana na hamasa ya Rais wetu Samia Suluhu Hassan ya kutangaza utalii, ambapo Watanzania wengi wanavutika sana kuja Magamba. Lakini wengi walikuwa wanaingia kwenye Instagram wakiuliza namna gani wanaweza wakafika mazingira asilia ya Magamba. Na kwa research ndogo tuliyofanya ilionekana kwamba Watanzania wengi wao wanakuja na private and then wanapanda pikipiki. Watoa huduma za pikipiki na gari ndogo ndogo wengi walikuwa hawajui haya mazingira ya Magamba. Kwa hiyo tulikaa pamoja na kutathmini namna gani tuitangaze Magamba na namna gani turahisishe watalii wa ndani na wa nje wanaofika kutumia vyombo vya pikipiki wanaofika kwa kutembelea eneo la hifadhi. Kwa hiyo leo hii tukakutana na sample za watu bodaboda wapatao 50 kuhakikisha kwamba tunakaa pamoja, tunaongea kauli moja ya kuendeleza utalii wa ndani ndani ya mazingira asilia. Tumesaidia kuwapa, tumewapa hizi reflector ambazo zina namba na zimeandika ujumbe "Ask me about Magamba." Inamaanisha kwamba niulize mimi kuhusu mazingira asilia ya Magamba. Tunaamini kabisa mgeni atakapokuja kufika stendi pale ataonana na hao watu ambao wamevaa hizo reflector ambazo zinasema "Ask me about Magamba", na bila kuwa na kigugumizi tumewapa elimu tukishirikiana na jeshi la polisi kuhakikisha kwamba usalama unakuwepo, watawafikisha eneo hili. Na pia vile vile tumetumia muda kuwafahamisha maeneo ya vivutio yanayopatikana eneo hili.
Nuru Mohamed ni msaidizi wa kamanda wa kanda TFS kanda ya Kaskazini, lakini leo niko kwa niaba ya kamanda wa kanda TFS kanda ya Kaskazini, na tuko hapa Magamba kwenye hili tukio la kikao na wadau wa usafirishaji wa utalii katika hifadhi ya mazingira asilia Magamba ambayo inapatikana wilaya ya Lushoto. Katika kanda ya Kaskazini tuna hifadhi tano za mazingira asilia ikiwemo na hii ya Magamba. Ni hifadhi ambayo imejaliwa na mandhari nzuri, ina vivutio vya asili, lakini ina vivutio vya kihistoria. Na katika hifadhi ya Magamba tuna vivutio kama tuna pango la Mjerumani ambalo linapatikana katika hifadhi ya Magamba, lakini tuna bwawa ambalo liko linaitwa Grewal Pond, ni bwawa ambalo linapatikana katika hii hifadhi, lakini tuna mimea na wanyama wadogo wadogo ambao wanapatikana katika hifadhi ya mazingira asilia ya Magamba.
Sisi kama bodaboda tumeipokea vizuri kwa sababu hii hapa kwanza, sisi hapa kama bodaboda sisi tushapata fursa kwamba sisi kazi ina maana kazi sisi tutapiga kazi na sisi tutahamasisha watu watalii, tutawaleta huku. Unaona? Kwa hiyo yani mimi hapa kwa mimi nimeona kwamba hii ni nzuri kwa sisi Lushoto hapa tayari sisi tushapata fursa ya biashara, na pia sisi masuala ya utalii tunashukuru kwa sababu tumezaliwa kwenye vitu vya asili. Umeona? Kwa hiyo tunashukuru Mungu. Kwa hiyo kikubwa tu hapo ni kuwa tu waaminifu, tufanye kazi, tuhamasishe watu kuhusu utalii, tuingize vipato na pia kwenye hifadhi.